Yes, mambo ni aje?
Eh, mambo poa mwanangu, niambie.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Hatujaonana muda.
Eh, kweli wewe ndio unachenga chenga, lakini mimi nipo kila siku hapa.
Matokeo yameumiza.
Matokeo sasa yanatuumiza. Sisi mbona tunacheza mpira na tunashinda kama kawaida yetu. Matokeo kama amekuja kutuumiza. Kama amekuja kutuumiza na sisi juzi tumecheza mpira tumeshinda, hapo unasema matokeo gani ambapo ametuumiza sisi?
Labda yale ya kafu.
Ah, yale tusha yani mpaka kufika dakika hii yale mashindano yale sisi kweli hatumo, tumetoka, lakini sisi katika kutoka kwetu bado tunaendelea kupambana na mechi zetu na timu na ligi yetu jinsi ilivyo, na sisi tunacheza kama kawaida.
Mlikuwa mna matumaini makubwa ya kusonga hatua ya robo fainali, lakini mmebaki nyumbani, mmerudi kwenye tope sasa hivi.
Eh, hilo sio tatizo, hata kama tukawa tumerudi kwenye tope. Mpira una matokeo matatu. Na kama una matokeo matatu unatakiwa ukubaliana nayo hayo matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na sare. Kwa hiyo sisi tumefungwa.
Leo hii mnakubali matokeo matatu sasa.
Eh, tunakubali.
Lakini mlikuwa mnaamini kunako tokeo moja.
Eh, hayo yote si masuala ya mpira. Eh, hayo yote masuala ya mpira na lazima ukiwa timu yako inacheza au kama mshabiki wa timu yako inacheza, lazima inapotokea vitu kama vile ujiwekee maximum ya kushinda katika mechi yako inacheza.
Mmeanza kushinda nyingi nyingi sasa. Hizi ni salamu kwa mtani.
Ah, mtani mimi anisumbui. Hata kama ni usiku anisumbui. Mtani mimi kama ngoma togani, kila mtu anakunywa. Hilo swala la mtani lisikusumbue wala nini. Mtani hana mpango aina yoyote katika mechi yetu sisi, mimi na mtani wangu.
Mnavimba sasa, mmeenda kukaa pale juu kwa muda mfupi sana wa haraka. Hapo hapo mtani jana amemchakaza yule ambaye alikuwa anawaonea nyinyi na amewanyanyasa Tabora United.
Eh, ni kweli yule sasa ametufunga, yule sasa yule hajatuonea, yule ametufunga. Na ndio maana tangia awali nimeshakuelekeza kusema mpira una matokeo matatu. Bila kujali Tabora, bila kujali Geita, bila kujali Azam. Wale sisi tuliingia kwenye mfumo wao wametufunga na kweli tumekubali wana matokeo na sasa tunaendelea kucheza mpira wetu kama kawaida.
Hauoni sasa mnaenda kuingia kwenye mfumo wa mnyama?
Hapana, hatujaingia kwenye mfumo wa nyama. Na mnyama mimi nakuhakikishia hawezi kutufunga.
Eh?
Hawezi kutufunga mnyama.
Kwa nini?
Hana mpira kutufunga sisi mnyama.
Hauogopi lile pira linalopigwa?
Hana mpira wa aina yoyote, ile mpira unayo Yanga bwana. Gusa achia twende kwao.
Hii slogan ya gusa achia twende kwao inaonekana kama ndo mtekelezaji mkubwa hii slogan ni Simba kuliko nyinyi.
Ah, sio kweli. Hiyo ni wananchi wenyewe ndio wanajua gusa achia twende kwao. Yaani mpira haina kulala hiyo.
Hauoni Simba wanavyolipiga lile gusa achia?
Hamna, wanacheza na nani bwana? Wanacheza na nani?
Mnaenda kutana na Ken Gold ya kina Bernard Morrison, Super Ben. Ana hasira na nyinyi.
Hata kama akiwa na hasira na sisi, kwani ametokea wapi? Ametokea Jangwani, amezurura zurura kwa hana timu wala nini, ameamua rudi kule, na kama amerudi kule, sisi mtu kama yule wala hatupi shida wala nini. Mchezo wake tunaujua na sisi tunacheza kama kawaida na lazima tumfunge na kuhakikishia. Na ukitaka kujua kama yule anamfunga, siku tunacheza asubuhi yake njoo hapa uje unitafute, nitakwambia. Tunafunga goli zisizopungua kuanzia 3.
Sio siku mnacheza, ni kesho kutwa tu hapo. Tayari muda umeshafika.
Sio mbaya. Eh, sio mbaya. Mimi ndio nakuhakikishia nampiga yule goli zisizopungua 3.
Mnahitaji NBC kwa udi na uvumba na mnalihitaji CRDB kwa udi na uvumba.
Na ndio ligi yetu jinsi inavyozungumza, lazima tushinde mechi hizo zote. Tunashinda hizo zote, afu tutakuwa tunaangalia hao wanajifanya wanacheza kimataifa, ambapo timu yenyewe hata kimataifa sijaiona wala nini, hata kama mimi vile nimetolewa kwenye mataifa, lakini sio la kulijali wala nini, lakini mimi nakuhakikishia kesho kutwa huyo jamaa yangu nampiga bila tatizo kuanzia goli 3 na kuendelea.
Kinyonge sana kwa sababu Simba amefuzu, nyinyi mmebaki nyumbani.
Hata kama Simba wanacheza ligi gani?
Kombe la shirikisho.
Sasa shirikisho, mimi nilikuwa nacheza kombe gani?
Wewe ulikuwa unacheza klabu bingwa, lakini shirikisho yao sio ya Luza. Nyinyi mlikwenda shirikisho wakati kipindi hicho ilikuwa ya Luza.
Ndio inabidi ufananishe shirikisho na haya mambo mengineyo, ndio tutapata picha kamili kwamba nani alikuwa juu ya mwenzio. Mimi ni mkubwa, yule ni mdogo.
Tunaingiaje sasa kwenda kutafuta alama 3 kila mechi?
Ndio kama hivi mfumo umeanza kuona tangia juzi. Mfumo mtu kagonga goli 4 kule, umemwachia pale pale. Kesho kutwa mtu anapigwa 3 na kuendelea. Na ndio kama kawaida yangu nakuelekeza, lazima utanitafuta kuanzia goli 3 na kwenda mbele.
Wanalalamika ile mipapai.
Hata kama wanaolalamika mipapai ni nani?
Mtani.
Ah, mtani mimi sishakuelekeza. Mtani mimi ile kama ngoma togani. Yaani togwa ngomani kila mtu anakunywa. Au sio bwana? Kwa hiyo yule mimi ni mtu wangu wa karibu. Yaani anisumbui wala nini, anipe hata kuwaza. Na ndio maana.